Haya, niko karibu kuita watu huko nyuma. Haya, twendeni hivi. Haya, twendeni chini. Tunaanguka kwa ajili ya Yesu. Haya, tamkeni sasa. Haleluya! Shangilieni kwa ajili ya Yesu. And let's appreciate our pastor for making us proud. So asanteni sana kwa wenye hawajui hii ni nini. Tuna congratulate our pastor, aligraduate like 2 weeks ago, ni 2 ama ni 3? 2 weeks ago, but hatungeweza kufika huko home, si ndio? Yes. But because we are one family and we live by love, si ndio? Sisi tunapendananga. Yes, so tumeamua tumuonyeshe love kidogo na tumuonyeshe we are happy because he has made us proud. Praise God. Na tumwombee neema ya Mungu imbebe zaidi. Praise Jesus. So ningependa kukaribisha our youth chairman and chairlady waseme kitu, alafu mkae mnaweza kaa, sawa? Lakini msiende cause kuna kitu mmeandaliwa.
Ladies first. Ladies.
Praise God. Praise God once again. So, Pastor Gideon, we are so proud of you. Congratulations once again. You made us proud. Praise God. And it is always good to appreciate others when they do well. Praise God. So when it comes to your time, you are also appreciated. Praise God. So sitaongea sana, ndio niende jikoni. And siniambie tutakula once. Nikitoka ndio chairman aongee. So we will eat fast so that we can cut the cake. Are we clear? Am I clear? Aya, so let's pray. Our dear Heavenly Father, King of Glory, we thank you for this time that we are together, God. We are celebrating with our youth pastor. And God, thank you for the food that you have provided as we take it.
Praise God once again. Yeah, so someone sometimes said that it's not usually about the comfort of getting from point A to B, but it being successful. Praise God. Yeah, not how luxurious the journey was, but the most important thing that matters is that you made it to point B from point A. Praise God. So he told us that he started this some years ago, and then he was to graduate some years ago, and then some things happened along the way, but at the end of it all, he reached point B by the grace of God. Praise God. So what am I saying is that all of this happens according to God's will and plan for us. Praise God. Because at that time we had not known Gideon. Praise God. At that time, Gideon was not knowing us. Praise God. But God did all this mara moja, akaamua hii furaha ikuje kwetu. Praise God. Because we are very happy for what happened to him. Praise God. And as one whole church of Jesus is Victory Worship Center, we are always happy when one of us makes it, when two of us makes it. Praise God. Yeah, and we know that there are many celebrations to come because each and everyone that is always in this ministry is always a victor. Praise God. So we thank God because he made it. He made a way for him. Praise God. From point A, he started it a while ago, many years back. There were challenges along the way. It was kulikuwa na milima, kulikuwa na mabonde, akafika point B successfully. Praise God. So to all that will come, to ile tunaweza kuambia God be with you and God will still be with you. Praise God. Yeah, so we are very proud of you, we are very happy for you, and continue being you. Praise God. Yeah, and continue being yourself each and every step along the way. Tunakupenda sana our youth pastor, and how you are always relating with other people, it's not questionable. It's very, very wonderful. Haujai kosana na mtu because of any reason. Always continue doing that. We love you so much and we thank Take you places. I saw somewhere that said that that God who gave you a business idea is the same God who will give you the client. So don't worry about anything. Praise God. So what I can tell you is that the same God who gave you this is the same God who will sort out your future. Praise God. Yeah, so guys, let's continue to live in love, in unity and in harmony. Praise God. Na tuzidi kupendana kwa upendo wa Yesu Kristo. Praise God. And to all those who made this a success, from the bottom of my heart, mimi ndio nilikuwa, okay, I was not the one who was coordinating it. Mimi ndio nilikuwa tunaokota pesa. To all those who showed up, Mungu awabariki sana na tunawapenda. Praise God. Cheers to life and cheers to many more celebrations. Asante sana.
We are so proud of you kwa kuvalia hiyo kofia. Ni Mungu, imegharimu mkono wa Bwana. So, nataka nitiwe watu wale wako nje. Nataka we show love. We love to show love. Bwana Yesu asifiwe. As we share together, nataka tumbariki. Uwe na hiyo green yako, uwe na hiyo 50 yako, uwe na hiyo 100 yako. Amen. Hallelujah. Si Mungu anasema mkono ule unafanya nini? Napeana, umebarikiwa. Si ni kweli? So, si nianze. Amen. Are we together? Na kama huna usijihukumu. Sawa sawa. Kama huna usifanye nini? Nataka utupee namba yako. Kwa wale wako na simu.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunakuinua na tunakutukuza. Asante kwa sababu ya wakati kama huu na siku njema ya leo ambao Bwana umeiandaa kwa ajili yetu tukuabudu na pia tufanye tukuwe na sherehe kwa ajili ya mtumishi wako ambao Bwana umemfanikisha akagraduate Bwana, na leo tumeandaa siku ya leo kwa ajili ya kufurahia matendo yako makuu ambao ulitenda kwa ajili ya maisha yake. Na Bwana wa mabwana, tunatangaza neema yako ambayo Jehova itamwezesha na itambeba mpaka apate kufikia ndoto zake ambazo alizo nazo kwa maisha yake. Tunatangaza nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana, ukafungue milango ya kumuinua kiwango kingine Bwana, maana maandiko inatuambia kwamba utatuinua utukufu kwenda utukufu. Na wakati Bwana unapoinua mtu wako, huwa unashusha wengine ili ukapate kujitwalia utukufu. Ninaomba ukainue Gideon na kila vizuizi vyote ambavyo vilikuwa vinamzuilia ukaviondoe kwa maisha yake, na Bwana ukamuinue viwango vikubwa, mahali pa baraka, mahali utukufu wako utaonekana, mahali Bwana wa majeshi ambapo utajiheshimisha kupitia kwake. Bwana, tunaomba milango mikubwa kwa maisha yake, in the mighty name of Jesus Christ. Tunatangaza Bwana, vile unavyobariki watumishi wako, bariki Pastor Gideon. Bwana, ukamuinue hiyo barua ambayo alipata Bwana, tunaomba ikapate kazi, kazi ya heshima, kazi ambayo kupitia kwa hiyo kazi utajitwalia utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Na Baba, tunakemea kila falme za giza na kila utawala wa shetani na kila midomo miovu ambao unena kinyume, wache isipate nafasi kwa maisha yake, bali Bwana, neema yako ikambebe, neno lako likasimame kwa maisha yake, na Bwana majeshi ukapatie neema ya kiwango kingine. Maandiko inatuambia kwamba tuinuke tuangaze, maana utukufu wetu umekuja. Wacha hiyo neno ikatimie kwa maisha yake. The way the book of Isaiah chapter 60 verse 11 inanena ya kwamba umetufungulia milango, wacha ikawe hivyo kwa maisha yake, milango yake ikawe wazi kuanzia sasa, na Mungu kajidhihirishe maishani mwake kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na hata pia kuamini.
Gideon ataongea, pastor ataongea, tukiendelea kupewa chakula kwa ufupi. Karibu.
Praise God. So tuanzie na hilo yenye Joy amekaa, unanawa mkono na unachukua food ukikuja kukaa. Ndio tukue in order. Thank you.
Amen. Bwana asifiwe church. Yeah, I might not have enough to say today because I said earlier, And today I'm speechless, I'm surprised, and I never knew or I never expected ya kwamba something like that was going to happen. So my heart is filled with gratitude, happiness, and surprise. But what I can just say is God to continue blessing us and uniting us, and God to continue being with each one of you who is belonging to this church and who is always, always willing to show such like love to the member of the church. Bwana Yesu asifiwe. I promise that we shall stay together, shall stay connected, and we shall continue cherishing in such like occasions together. So Mungu akatubariki na akabariki pia mtoto wewe ambaye uko hapo, kwa sababu penye nimefika, tuombe neema ya kwamba watoto wetu wote, mimi kama nayewaongoza, wapitie njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise, I love you so much, Mom Bishop. I will never regret joining this church, and it is continuing to confirm and proving to me that God who directed me here, it wasn't a wrong direction. I landed home, and watu wa nyumbani wanapoona picha kama hizo, they'll feel good, they'll feel their son is safe. So thank you so much for your love and coordination, and Mungu akupe grace, more grace, so that as you lead many to righteousness where you are doing, neema ya Mungu ikutoshe. I'm so grateful, Mom. Thank you so much. May God bless you.
Shika vizuri. Amen. Pigieni Yesu makofi. Haleluya. Ameniambia mam, niko na zawadi ya Pastor Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaona that is true love. Amen. Hadasa barikiwa, tuendelee kupendana na Mungu atuinue. Shalom. Karibu sana. Mpeni kiti sana. Oh, sawa sawa. Haya.
Kila mtu aende achukue chakula.
Praise God. Thanks for your patience first. Gideon, congratulations. Na nashukuru Mungu sana because of the overseer of this altar, our Bishop Thomas alisema hakuna mtoto wa haya madhabahu hata kosa kuingia mlango wa university. Na tunaona yatimia. We thank God for that. Pastor Gideon, congratulations so so much. We are happy. We as parents umetumake proud. Na tunangojea ruracio na wedding na my V9 ndio itakubeba kwa harusi yako.
Hapa it's a blessing pia. Every year we are celebrating, it's becoming a norm. Kila mwaka tuna celebrate mtu amegraduate. Praise God. Hata praise na yake this year inaonekana ni mbili. Praise God. Tunaendelea tukipanda hivi. I think there'll come a time where tutaweka watu more than 10 in one.
God. Nakumbuka wakiwa wadogo, like they were tiny and most of the kids walikuwa hii age. Praise God. And now seeing that people are actually graduating, people are getting married, people are doing other things. Wengine wameanza biashara, wenye biashara. That's such a blessing. Praise God. Kwa hivyo I'm grateful as I am to our pastor pia kwa kutuwakilisha in that area. Praise God. I pray that God akubariki, whatever aspects, whatever is there to meet you, I pray that you grab it and grab it knowing you're with God. Praise God. And you'll be fine. Praise God. Baraka tele, and I hope the little that we've done has touched your hearts, and we hope that to do more in other areas. Praise God. Na kama mko na macousins wako na kampuni kubwa, mwanze kupitisha CV. Praise God. Kuna magraduates. So yes, be blessed.
Kwa ajili ya kushukuru. Kitu ya kwanza nashukuru Mungu ni kwa ajili ya there is a time hapo nyuma sana, kama Pastor Giki anaweza kumbuka au mama anaweza kumbuka, we used to cry for wanayouth sana. Haleluya. Wakati huo tulikuanga na Praise, tukawa na Joy. I think hao ndio tulikuanga na wao kwa ministry, kwa wale ambao tulikuwa nao kutoka pande ile ya pipeline. Haleluya. So there is a time we used to cry for God to atupee vijana katika huduma. And I thank God today tuko na wao. Haleluya. Wakati mwingine huwa wakati ninaomba huwa nawakumbuka sana, siwaachi katika maombi. Na hili jambo ambalo mnaloendelea kufanya katika huduma inaonyesha ya kwamba ile wakati ambao tuko nao mbele, we are going to be a very great ministry ambayo iko na doctors, surgeons, engineers. Hallelujah. And it is my prayer ya kwamba hili jambo linalofanyika hapa one time hata mimi itafanyika. Hallelujah. No matter the years it will take, but what I do know, ninapoenda, hallelujah, ninapoenda kwa sababu ninapanga kusafiri, ninapoenda nikirudi, haleluya. Si nilikwambia naenda. It is my prayer ya kwamba wakati mmoja na mimi nikuje tufanye sherehe kama hii nikiwa na mimi nimebeba degree. Haleluya. That is something ambao in my life huwa nasema ya kwamba wakati ninapoenda huko nje nikirudi nifanye jambo kama hili. So I just appreciate for the youth, the way you are coordinating yourself, the way you are taking even the ministry. Hallelujah. You have a good foundation. And may you never just leave this foundation even whenever you would be. Be the ramp in the locality. Hallelujah. Hallelujah. The youth pastor ni one of the youth ambaye amekuwa katika chini yangu ikiwa kama praise and worship kwa wale watu ambao wako obedient. He leads as an example. Hallelujah. Na kakitu kingine kakitokea hivi lazima akuja kuambie hapa kuna kakitu kanaonekana hivi, tutafanya aje? Bwana Yesu asifiwe. So it's a good leader na I hope wana youth mkiendelea kumshika mkono, he will take you somewhere together, wakiwa na mama na viongozi wa huduma hii. Mungu awabariki.